Pia Dudu Baya, nikupeleke kidogo Burkina Faso kwa Ibrahim Traore, mwamba huyu wa Afrika, au sio bwana? Kwa sasa anataka kuiunganisha Afrika iwe na sarafu moja, lakini pia iwe na rais mmoja. Yale ambayo yalikuwa yanatakiwa yafanyike na Gaddafi, lakini pia Magufuli aliwahi kusema hivyo kwamba natamani Afrika iungane, natamani tupate kiongozi mmoja ambaye atatuunganisha tuweze kupambana na watu wengine, lakini pia rasilimali zetu zitembee ndani ya Afrika. Huyu Ibrahim Traore unahisi kuna kitu gani ambacho amekiona ambacho atakifanikisha, lakini pia wale ambao walimtangulia walikishindwa?
Kwanza hilo swala kwa Afrika ni swala gumu sana kufanikiwa.
Ni swala.
Umoja wa Afrika kuwa nchi moja sarafu moja ni ngumu sana, sababu ukija tu East Africa yenyewe bado kuna mambo yaendi sawa.
Oh.
Umoja wa East Africa tu yenyewe, hamuwezi kuwa na umoja bora wa Afrika Mashariki wakati Sudani kuna vita, wakati Kongo kuna vita, haiwezekani.
Okay.
Sasa amezungumzia masuala ya sarafu. Sarafu maana yake ni fedha, fedha maana yake ni uchumi. Haiwezekani. East Africa yenyewe bado haijawa na umoja 100%. Ninavyokueleza haijawa na umoja 100%. Maana yake kwanza, hatuna umoja wa ardhi, hatujaungana kwa ardhi.
Okay.
Wakenya kule hawana ardhi,
Hawana ardhi.
walishagawana yote. Unakuta mtu anamiliki ardhi hapa mpaka Bagamoyo, mtu mmoja tajiri. Ukienda Mombasa kule Likoni, Mombasa Mtwapa kule, kama unaenda Malindi kwenye hiyo lami unaenda Malindi, watu huko wanajua wanachokiongea. Kushoto na kulia anamiliki mzungu mmoja, na ana ndege yake inatuaga kwenye hilo eneo, na ni umbali kama wa kutoka hapa Bahari Beach mpaka Bagamoyo.
Mtu mmoja kwamba akitaka kuwauzia wananchi inakuwa ngumu.
Yeah. Sasa ndio hiyo sasa kwambia anamiliki mtu mmoja, unaelewa Kiswahili ninachokizungumza. Sasa kama kuuza nini is up to him, is up to her.
Okay.
Mimi nimezungumzia anamiliki mtu, na bado maeneo makubwa viongozi wa Kenya ndio wanamiliki. Kuta mtu ana shamba hapa Bahari Beach mpaka Mwenge, mtu mmoja. Kwa hiyo ardhi kubwa iko na matajiri wakubwa. Wananchi wamebaki kuishi kwenye apartment. Na ndio maana nyumba za kupanga nyingi Kenya ni magorofa magorofa hivyo.
Okay.
So ardhi hawana. Kwa hiyo tukija kuungana umoja wetu wa East Africa pamoja na ardhi, Wakenya wengi sana watakimbilia Tanzania kununua ardhi, na Watanzania walivyo wavivu wa kununua ardhi, utajikuta ardhi yote.
Hauna ardhi.
Kwa hiyo swala la umoja wa East Africa kwenye ardhi alipo na linapingwa sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haiko tayari kwenye hilo, kwa sababu sisi tuna ardhi kubwa sana, na ndio maana ukipanda hata basi kutoka Morogoro, Dodoma mpaka Nzega mpaka Shinyanga utaona kushoto na kulia.
Kuna mapori.
Yes.
Wanakuambia serikali yani.
Ni ya raia au serikali, lakini yako wazi.
Hapo wazi.
Kwa hiyo bado Tanzania tuna ardhi kubwa ambayo iko wazi. Nchi za wenzetu hata hiyo ardhi ilishaisha. China hawana ardhi, ndio maana mwisho kuzaa watoto wawili na sehemu ya kuzika hamna. Ukifa unachomwa inakuwa jivu.
Okay.
Sana. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, swala la vita. Vita vinavyotokea Kongo vinaathiri umoja wa East Africa yote. Sababu kama mkiwa majirani 10, nyumba 10, balozi wa nyumba 10, alafu kuna familia moja inapigana kila siku mke na mme. Jirani yangu anapopata matatizo, tatizo lake ni la kwake au ni letu sote?
Ni la kwake.
Achana balozi. Nimekuuliza jirani pale akipata tatizo, hilo tatizo mimi alinusu.
Inakuhusu.
Jirani pale akiwa na harusi, sherehe, hiyo sherehe hainusu. Ndio maana hiyo nayokuambia umoja, maana yake East Africa Ni nchi zimeungana, maana yake ni mfano wa familia.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyoona majirani kama Kongo wanapigana, inatuathiri hata sisi. Maana yake Burundi sasa hivi wakiwa na vita, wananchi wanakimbilia wapi?
Ndio nyingine.
Sasa hizo kuwapokea hao wakimbizi, kama wale wakimbizi wa Burundi Tanzania kule Kigoma na wapi na wapi, tumelisha watu wangapi? Magonjwa ya kuambukiza ni mangapi kwenye makambi? Kuwalinda, kuwatibia. Kwa hiyo janga la jirani yako ni janga lako pia. Mnapokuwa na umoja kama umoja wa Ulaya, nchi zote hazina vita. Ndio maana mtaishi kwa amani na uchumi unakuwa. Ukienda umoja wa Marekani, United States of America, ni nchi 54 sawa na Afrika nzima, ndio inaitwa Marekani. Rais ni Donald Trump. Kwa hiyo muunganiko wa nchi zote zile 54, hakuna jimbo linalopigana vita. Sasa hivi zinaitwa majimbo, lakini zilikuwa nchi. Kwa hata sisi tukiungana umoja wa Afrika itaitwa jimbo la Tanzania, sio nchi ya Tanzania. Jimbo la Kenya lina gavana wake, jimbo la Nigeria, jimbo la South Africa. Alafu nchi ni nini? Ni Afrika. Sasa Kenya wakipata magonjwa ya kuambukiza hayaji Tanzania.
Anakuja. Tutakuwa tunatembeleana.
Kwa hiyo ndio hayo madhara. Janga la jirani yako ni janga lako pia. Ni sawasawa na miti. Watu wengi hawaelewi. Hii miti unayoiona hii, ukikuta mti huu hapa na huu hapa, ni marafiki kama mimi na wewe tulivyo marafiki. Wewe ukiumwa sana, mimi naumia. Wewe ukifa, mimi sinaumia. Kwa hiyo na hii miti ukiukata mti mmoja, ule mtu mwingine unalia, ila sisi hatuoni. Kwa nini huyu namkata? Kwa sababu ndio rafiki. Unavyoona hata matawi yanaenda na wenyewe wanacheka, wanacheza, hiyo miti inawasiliana hata kama haifanani.
Majirani.
Majirani, mvua inanyesha, wana celebrate wote. Kwa hiyo unapokata mti mmoja, huu mwingine uliobaki unalia. Waulize wanasayansi
Ndio.
kuona binadamu. Sasa umoja wa Afrika kwanza, angalia tu umoja wa Ulaya ulivyoathirika na vita ya Ukraine na Urusi. Mafuta, ngano, sasa hivi umoja wa Ulaya unafuata mafuta. India, kwa sababu Mrusi anawauzia China na India, kwa hiyo inabidi waingie gharama ya kutoka Ulaya kwenda India, wakati Urusi na Ulaya ilikuwa jirani. Huoni hilo tatizo? Kwa mnaathirika wote. Vita ya mwenzenu inawaumiza wote. Kwa unavyoona kwenye familia jirani yako wanapigana, nyinyi majirani mnahusika. Ikiwa na amani na nyinyi wote mnapata amani. So Afrika kwanza, serikali nyingi ni wadaiwa. Bado bara la Afrika linategemewa na nchi za Ulaya na Marekani kwa mali ghafi tulizonazo, ili wao kule Ulaya na Marekani hawezi kuishi bila Afrika. Kila walichonacho kule wamekitoa hapa. Kwa hiyo hawawezi kuruhusu muwe na umoja alafu muwe kila kitu wao waje kununua kwa pesa mnayotaka nyinyi. Kama Gaddafi alivyokuwa anataka mafuta hamuyachimbi, nitachimba mwenyewe, nitawauzia tayari yakiwa sokoni, mnanunua kwa bei inayotaka mimi. Ndio maana wakamchukia. Magufuli naye alikuwa hataki mikopo yao, wakamchukia. Ibrahim Traore ule hapo wanafanya nini? Wanamchukia. Sasa marais wengine waliobaki Afrika hawa wote ni wadaiwa. Kuna jingine nchi tu inadaiwa, jingine lilikopa hela za kampeni kwa maslahi yake. Ndio maana unakuta mengine anazunguka Ulaya, Marekani, anaombaomba ufadhili. Ndio maana Julius Kambarage Nyerere alishawahi kusema hivi, wewe hao wanakufadhili fedha kwa ajili ya kampeni, ukiingia Ikulu na walipa nini hao? Ndio maana yake wanaingiza vitu vyao bila kulipa kodi kwa manufaa yako wewe kutaka cheo, lakini huoni kama unawadhulumu wananchi wako. Hawa walitakiwa walipe kodi, nchi iwe na pato kubwa, ijenge barabara bora, umeme usiwe na katika nishati bora, ushanielewa, elimu bora, huduma za afya bora. Lakini kwa sababu hao wamekupa wewe pesa mkopo, mtu binafsi, ili ushinde urais, alafu kuna vitu umewaahidi wachukue,
Na lazima utalipa.
Lazima utalipa. Wataingiza vitu vyao bila kulipa kodi. Umemdhulumu mimi wananchi. Sasa ndio serikali nyingi za Afrika wote unaona wanawekwa madarakani kwa mikopo, pesa za kukopa nje huko. Mwisho wa siku linakaa Ikulu kulipa madeni. Naweza na wabunge wetu unaona yote anadaiwa, hawezi kulipa deni la mpiga kura. Na ndio maana hivyo wananchi, uchaguzi huu wananchi watawagaragaza wengi. Yani wananchi sasa hivi hawakubali. Umekaa miaka 10 15 kwa jimbo hujafanya yote, sasa hivi wanakupiga chini.
Natia sala
Na ndio maana sasa hivi hata kampeni za sasa hivi watu hawana time mitaani na watu hawatakuwa na muda wa kwenda kusikiliza mgombea, sababu utaniambia nini una miaka 10 15 hujafanya chochote.
yale yale.
Wewe diwani miaka 10 umefanya nini? Na sasa hivi wananchi hela yao watalia wengi, hela wanakula na kura upati. Pesa wanafanya nini? Wanakula na kura upati. Ndio Watanzania, big up sana Watanzania mpaka vijijini sasa hivi Watanzania wameamka. Wameshachoka na kofia, wamechoka na vilemba, wamechoka na kanga, wamechoka na chumvi na sukari. Chumvi na sukari miaka 5, nyama choma na bia, kati na kojoa leo leo, nyama inaoza tumboni inakuwa mavi. We miaka 5 unanenepeana Dodoma huko. Watu sasa hivi wameamka baba. Na ndio maana dunia sasa hivi sio kijiji. Wamekalili. Dunia ni kiganja simu.
Unaona kila kitu kinacho
Sasa hivi hadi visiwani, vijijini, ndani ndani watu wanajua kila kitu kinachoendelea baba. Sasa hivi huwezi ukapeleka tu mgombea. Sasa hivi ndio maana unaona. Sasa hivi kwenye taarifa bado wanaona hatumtaki huyu, hatumtaki. Ni wapi? Ni Dar es Salaam au ni vijijini? Ni Dar es Salaam au ni mjini?
vijijini.
Na nakuuliza ni vijijini au ni mjini?
Vijijini huko
Ni vijijini. Hizo kesi zote unazoziona si ndani ndani huko wapi? Hawamtaki diwani, hawamtaki mbunge. Ni mjini Dar es Salaam, Dodoma mjini au Mwanza mjini au Arusha mjini? Ndio maana nakwambia dunia ni kiganja. Tunaelekea pazuri sana. Kila mtu yani tumeshaamka.
tunaamka.
Sasa hivi utatoa pesa watu wanakula na kura upati. Utaenda kulia na mkeo.
Okay, sawa. Unahisi Ibrahim Traore umesema kwamba hataweza kuunganisha hii Afrika kama ambavyo yeye anatamani kufanya hivyo. Unahisi kuna kitu gani
Yeye Ibrahim Traore alipo hana madeni. Gaddafi hakuwa na madeni. Paka anauawa Libya ndio ikaanza kuwa na madeni. Ilikuwa haidaiwi. Kwa hiyo marais ambao wanaweza kasimama kwamba tunataka Afrika iwe moja, United of Africa, ni wale ambao hawajawahi kukopeshwa pesa na nchi za magharibi.
wadaiwa chochote na wategemei nchi ya magharibi?
Yes, lakini mdaiwa siku zote ni mtumwa, hawezi kufungua mdomo kuongea. Hata kama unapigwa na mtu anaye, yani mimi nakupiga wewe hapa kama alivyokuwa anapigwa Gaddafi. Nchi zote za Afrika zimekaa hivyo.
Sio mdaiwa.
Kwa sababu mkimtetea tu Gaddafi, jamaa ulete chetu na wewe lete chetu, lete chetu. Na wanaogopa ukiwazingua jamaa wanapandikiza mtu, unatolewa madarakani, anaingia mtu mwingine. Na unafilisiwa kila kitu, unawekwa jela, wameweka mtu wao. Kwa hiyo you must be scared. Lazima uwe mwoga. Huwezi kufanya chochote. Ndio maana nakwambia mdaiwa ni mtumwa, yani wewe nilitumwa mpaka dunia inageuka. Na usiombe katika maisha yako kuishi kwa madeni. Madeni ni ugonjwa wa moyo. Angalia hata Watanzania wanakopa kopa mamikopo kausha damu haya. Unakuta demu anatembea kama mwenda wazimu barabara.
Hadi kanga inadondoka.
Hadi kange inadondoka. Shara kapauka.
Anadaiwa.
Ukimwambia tu dada vipi mambo poa, karibu hapa kaa. Kinywaji cha kwanza cha pili, mbona mwazo? Ah, marejesho. Marejesho. Ulilazimishwa. Mamikopo kausha damu pumbavu.
Yaani yupo fresh, anafurahi lakini bado anakuwa na
Unako mikopo. Sometimes mwingine kaweka vitu vya ndani. Mwanaume ajui bado wiki jamaa waje wachukue kila kitu cha ndani. Ndio maana hayo madeni yanasababisha sasa hivi wanawake wengi hata wandoa wapigwe miti kama mambu wa mitaani. Sababu kukwambia we mwanaume anaogopa, hajakushirikisha wakati anakopa.
na anakikwambia, anaweza akakwambia leo tena mkopo mwingine akachukua.
Unakuta anadaiwa hapa hapa na pale, anaweza akachukua hapa mkopo mpya ili alipe hapa, huku anadaiwa anachukua tena hapa.
Alipe.
Unakuta hiyo TV kashaiweka bondi kwa watu watano.
Kitanda na godoro kwa watu watatu. Mikopo kausha damu. Ndio maana sasa hivi watu wengi wanalala hawaamki kwa sababu ya madeni. Una madeni ni
Hapana, mimi sinaona mtaani.
nakudai.
Nitakuwa mnyonge kwako.
Ndio maana ukiwa unadaiwa na mtu, hata ukimwona tu anapita tu hivyo unajua
Utaniona nini?
kumbe amani una. So Africa haina uhuru. Africa is sio free continent, sio bara huru sababu ya mikopo. Na kuna mikopo ya kujitakia, wanakopa wenyewe kwa vielele vyao, na kuna mikopo ya kulazimishwa ambayo alikataga Magufuli, hata Gaddafi, hata Ibrahim Traore.
Sawa, lakini pia labda huenda labda Ibrahim Traore ana wazo au anaweza kuzisaidia nchi ambazo zinadaiwa, akawapa njia mbadala kwamba fanyeni hiki, fanyeni.
Kwani hawaoni? Kwani hawaoni? Wakati Magufuli anafanya mambo hayo kwamba tunafanya hadi uchaguzi bila kukopa nje, nchi zote za Afrika zilishtuka. Kumbe tunaweza tukufanya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge bila mikopo. Wakati jamaa walikuwa wanatumia kampeni kama biashara kutukopesha kwa nguvu, mwisho baada ya uchaguzi wanaanza kudai na kuomba mali zetu, kulipa deni. Magufuli akawasha taa. Tulifanya uchaguzi bila mkopo wa nje. Afrika yote ikasema yes, Magufuli simba wa Afrika. Na wengi marais walimpongeza, walijifunza hilo. Na naamini Gaddafi angekuwepo angeungana sana na Magufuli. Umeelewa? Mikopo yenye masharti magumu alikataa na nchi ilisonga. Ibrahim Traore hii hapo Burkina Faso inasonga. Ibrahim Traore sasa hivi ni anachoweza ni kutoa ushauri, si kuisaidia nchi kiuchumi. Sababu Burkina Faso imetoka kwenye vita, inahitaji kukuza uchumi wake.
Ndio maana sasa hivi
Yeye kitu muhimu kukupa ni ushauri. Kuna vitendo, kuna action anazifanya inabidi uige. Kuna action alifanya Magufuli, iga. Kuna action alifanya Gaddafi, iga. Ili uje ukumbukwe milele na wewe ni simba wa Afrika. Fanya kama aliyoyafanya Nyerere. Fanya kama aliyoyafanya Mandela, wakina Samora Machel, wakina Kwame Nkrumah, wanakumbukwa mpaka leo. Lakini wewe ni jizi tu, kujilimbikiza tu maamali, nani atakukumbuka wewe? Watakukumbuka familia yako. Lakini jamii inanungunika ile jamaa. Kwa mfano hata Jacob Zuma pale South pale. Mandela kateseka jela miaka 27. Katawala tu miaka 4 kamwachia Thabo Mbeki. Thabo Mbeki kaanza kufanya hivi na hivi, mara kaingia Jacob Zuma, limechota kila kitu. Linamiliki kijiji. Wakati wananchi wa South Africa wanateseka. Sasa huyo naye ni simba wa Afrika huyo Jacob Zuma huyo.
utakumbuka kwa lipi?
Kwa lipi? Atakumbuka tu ni jizi limeshawahi kuwa rais la South Africa. Hawezi kugewa heshima kama Nelson Mandela. Hawezi kugewa heshima kama Zambia wakina Kenneth Kaunda. Ndio maana Zambia marais wanauana, wanapelekana jela kila kwa sababu ya tamaa. Umeelewa? Ndio maana hata rais mstaafu huyo Lungu huyo mpaka amefia South Africa, mara ugomvi serikali na familia, alikuwa hajazikwa karibu miezi mingapi. Familia haitaki azikwe na serikali, serikali inataka mwili wake. Kuna nini hapo? Huenda wakati anaumwa walikataa serikali kumtibia kama rais mstaafu. Unaelewa vitu vya ndani ndani hivyo? Kwamba alideserve mafao yake, alideserve kutunzwa kama rais mstaafu, lakini serikali ya iliyopo labda iligoma kufanya hivyo vitu. Na yeye akaiambia familia yake kwamba hawa sio. Na ndio maana alivyokufa familia haitaki. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo tunachosumbuliwa, Ibrahim Traore waige matendo yake Burkina Faso. Hata kama taifa hauwezi tukawa wewe bila marafiki, lakini hao mataifa marafiki wanatija na wewe au wapo kwa ajili ya kukunyonya?
Kama marafiki wapo wangapi?
Yes. Unaweza ukawa na rafiki kama taifa la Marekani, lakini kumbe linataka kikubwa kuliko linachokupa. Uweze ukawa na rafiki wa hivyo, achukue 90 wewe uchukue 10. Huyo sio rafiki. Tuwe na rafiki, chukua 50 na wewe 50. Mimi sina silaha, nipe silaha, mimi na madini, chukua. Thamani ya ile zile zile silaha.
Na Amani ionekane.
Ionekane. Mimi na mafuta, wewe unachukua mafuta, nipe silaha. Mimi sina viwanda vya silaha, sina wataalamu, naomba silaha hizo na hizo na hizo na hizo. Ndio exchange inayofanyikaga baina ya mataifa na mataifa. Ni sawa sawa unavyoona wavuvi wana kitoweo ila hawana nafaka, kwa maana ya ugali pamoja na wali, hawana maharage. Wakulima nao hawana samaki. Kwa hiyo hawa wanaleta nafaka mwaloni, hawa wanaleta samaki, wanabadilishana. Ndio biashara za kimataifa zinafanyika hivyo, na ndio maana Mungu aligawa riziki kwa kila nchi. Hawa wana nishati ya gesi, hawa mafuta, hawa madini. Kama sisi tuko sehemu ya nchi zenye madini, shanaelewa. Hawa hapa ni mafundi wa kutengeneza silaha ila hawana madini. Sasa hawa wana silaha, sisi hatuna viwanda vya silaha. Wanatupa silaha, tunawapa madini katika usawa. Kwa hiyo Afrika, Ibrahim Traore, mimi namtakia afya njema, namwombea kwa Mwenyezi Mungu awe na afya njema, maadui zake wasimguse. Target yote ambayo isimguse, aijenge Burkina Faso. Mataifa mengine, leaders wa mataifa mengine wajifunze. Hata kwa Gaddafi wajifunze, aliweza. Kwa Magufuli wajifunze. Tuwe wazalendo wa kutoka moyoni, sio wazalendo kwenye mdomo, kwenye maiki, kwenye umati. Unajifanya amani amani, wakati una makontena ya silaha na mabomu na mavisu. Unahubiri amani kwenye mdomo. Uwe na amani ndani ya moyo wako, uwe na upendo ndani ya moyo wako, ili uwape furaha na wengine. Ndio Mwenyezi Mungu anavyotutaka. So sisi tuna maviongozi Afrika manafiki tu, linaona lichukue mapema, unakuta yanachukua mali Afrika yanawekeza huko nje ya nchi. Hata likitokea lolote tu linawachonganisha hapa, mnaanza kupigana, mnaandamana, lenyewe limetulia ugaibuni kule linakula bata.
Inakula maisha.
Ndio tulionayo jitu. Jitu jeusi ni jitu la mwisho toka dunia na mbingu imeumbwa.
Unawachukia sana watu wengi.
I hate black. Majitu meusi.
Wanatumika kwa kila mbinu.
Zamani nilikuwa nayapenda sana, nilikuwa very proud kwamba I'm black. Lakini hakuna jitu, siku zinavyozidi kwenda, hakuna jitu shenzi na pumbavu la mwisho kama jitu jeusi. Ndio maana jitu jeusi linaweza tu likakufanyia roho mbaya wakati hujawahi kulifanyia roho mbaya. Jitu jeusi linaweza likakuona tu na mafanikio likaenda hata oya, yule anafanya nini? Ana michongo gani? Mbona anakula vizuri? Limeshindwa kufanya ya kwake.
Na kufuatilia.
Jitu jeusi. Na ndio maana hata majitu meusi wa Tanzania waulize wanaoishi Ulaya huko nchi za nje, yanachomeana yenyewe kwa yenyewe, yanaumizana yenyewe kwa yenyewe. Watanzania wenyewe hawa wa Kenya iwe Waganda wanavyoishi kule hayapendani. Jitu jeusi.
Anakuambia mchongo jamaa anafanya mchongo lakini anakuja kusanikiwa.
Na yuko lazi kwenda kwenye kituo cha polisi kwa wazungu, huya yule Mtanzania mwenyewe Max yule na nini na nini, linaambiwa bwana, chukua hii pesa mfuatilie, tuletee taarifa. Linaenda linamwaga faili zima. Jitu jeusi. Jitu jeusi ni linyani, ni lipumbavu la mwisho. Jitu jeusi.
Unaweza kuta kukosa elimu au huluka yetu tu.
Kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Jitu jeusi lililetewa dini, halikugewa elimu na maarifa.
Elimu na maarifa.
Ndio maana Mchina anafundisha wananchi wake ujuzi. Angalia kama ziwa Victoria sasa hivi kuna sato mkubwa hivi, siku wiki tu Mchina akachukua vizimba ziwa Victoria, yani anafuga wale sato wale, yani masamaki yanatoka makubwa wiki tu. Lakini jitu jeusi lenyewe linaenda na kokoro. Kokoro unajua lile mamitego makubwa yale linazoa dagaa, mayai. Unajua makokoro yale wanavutaga usiku kucha yale. Wo, wo, wo.
Makokoro.
Unajua kokoro?
Si ndio ile kama wavu.
Lile likubwa sasa lile mnavuta, ndio kokoro.
Inaitwa makokoro Unakuta watu watano
Watano, kokoro unavutwa na watu watano liwa hata 20.
wangapi?
Huku wanaimba mzee hadi we kokoro. Kokoro sio ule mtego wa kuvua, si unakuja na boti hapo ndio mnavuta pale pembeni.
Oh.
Kokoro hilo yani
Yaani hapa na kule.
Hey,
Vuta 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 tukate.
vuta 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 mwanangu. Mkianza asubuhi unaweza likafika hapa mchana. Hapo limezoa mayai, dagaa, samaki wadogo wadogo wanatakiwa wakue, wazaliane.
Wote wamezaliwa.
Limezoa jitu jeusi.
Hawana elimu ile ya kutumia ile labda kupata tu samaki wa aina fulani, tunataka wakubwa wakubwa basi.
Sasa watafanya sasa hilo kokoro linaitwa linasomba kila kitu. Hata kama lingekuta kuna mtu alikufaga na je linakuja naye.
Utatoa yule mtu utakula samaki.
Sasa watawaambia kuna mtu wanamtupilia kula afu wanawauzia samaki.
Lakini wenyewe awali.
Waharibu biashara.
Wenyewe awali.
Awali si wanajua samaki wamekuja na malevu. Kwa hiyo jitu jeusi, nchi zetu za Afrika zina changamoto kubwa sana. Sana sana sana. Kwa hiyo maono ya Ibrahim Traore hayawezi kufanikiwa.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Dudu Baya blaza yetu, au sio bwana, kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu kumtembelea na tumepata maoni kidogo kuhusiana na yale ambayo umeyaona. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe. Yes.